Bavicha tumemsikiliza IGP Sirro jana katika hotuba yake yote na waandishi wa habari iliyochukua dakika 23 na sekunde 15, na dakika ya 15 akaanza kumzungumzia mwenyekiti wa chama taifa. Kuna line ambazo ningependa Watanzania wajue. Kwanza ningependa Watanzania wajue mwenendo wa jeshi la polisi tangu lilipokuwa mikononi mwa IGP Sirro. Lazima Watanzania waelewe kwamba jeshi la polisi tangu limekuwa chini ya IGP Sirro limekuwa likifanya mambo kwa double standard. Wakati wa IGP Sirro tangu alivyoingia madarakani kama kiongozi wa jeshi la polisi, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wetu wa chama alishambuliwa Dodoma. IGP Sirro hakuwahi kuwaambia Watanzania nani alimshambulia Tundu Lissu. Jeshi la polisi aliposhambuliwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Dodoma, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akavunjwa mguu wake, jeshi la polisi halijawahi kusema linamshikilia nani kutokana na shambulizi hilo la viongozi wetu. Kupotea kwa Beni Sanane, kupotea kwa Azory Gwanda na wengine ambao wamekuwa na mawazo mbadala na yaliyoko yanayoshikiliwa na dola. IGP Sirro sio tu kwamba hajawahi kujitokeza kukemea hadharani, lakini hata washukiwa wa mambo mabaya yanayofanywa dhidi ya wapinzani, especially dhidi ya Chadema, IGP Sirro hajawahi kujitokeza. IGP Sirro jeshi lake la polisi limekuwa likilinda mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi na kuingilia mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani, especially Chadema. Waandishi wa habari, mnajua namna ambavyo Shaka amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Mnajua namna ambavyo katibu mkuu wa CCM amekuwa akifanya mikutano ya hadhara. Licha ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba mikutano ya hadhara isubiri, ingawa na yenyewe ni kuvunja sheria yetu, kuvunja katiba ya nchi, lakini jeshi la polisi chini ya IGP Sirro halijawahi kuingilia mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi. For the records, halijawahi. Ila linaingilia mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Jeshi la polisi la IGP Sirro linaweza likagundua eti njama za kuua viongozi wa serikali na lisiweze kugundua waliofanya mabaya dhidi ya viongozi wa upinzani. Eti njama anagundua, ila ukimuuliza nani kampiga risasi Lissu, Sirro hajui. Ukiuliza nani kamshambulia Mbowe, Sirro hajui. Mtakumbuka Aishi Hoteli mwenyekiti wetu alivamiwa na watu wamebeba bunduki wakiongozwa na Sabaya na CCTV kamera zikatoa. IGP Sirro hakuwahi kuchukua hatua yoyote kwa vile ni wapinzani. Kwa vile ni wapinzani. Tumesikiliza speech yote ya IGP Sirro. IGP Sirro anasema jeshi la polisi haliwezi likambambikizia kesi Mheshimiwa Freeman Mbowe. Namkumbusha IGP Sirro, RaisSamiaSuluhuHassan alipoingia madarakani alivionya vyombo vya dola kubambikiza kesi, na kesi zaidi ya 100 zilifutwa za watu waliobambikizwa. Ni ushahidi tosha kwamba jeshi la polisi na vyombo vya dola vimekuwa vikibambikiza watu kesi. Ndiyo maana rais alisema visibambikize watu kesi. IGP Sirro akiwa kiongozi wa jeshi la polisi, nawakumbusha, Rais Magufuli aliwahi kumwambia Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Ilikuwa ni ushahidi tosha mwingine kwamba jeshi la polisi linafanya mambo likiamini Watanzania ni wajinga, na Magufuli alimkumbusha Watanzania sio wajinga. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka nimetembea nchi nzima mimi kutembelea wafungwa wa kisiasa kwenye magereza mbalimbali nchini Tanzania, na wenyewe ni ushahidi kwamba jeshi la polisi hata wakati wa uchaguzi lilibambikiza watu kesi. Tatolea mfano Mpwapwa, walibambikizwa kesi, wamekaa mahakamani, wamekaa magereza zaidi ya miezi 4, alafu wanakuja kuachiliwa kwamba hawana interest ya kuendelea na kesi. Ni ishara wazi kwamba limebambikiza watu kesi. Tazungumzia habari ya Njombe, tazungumzia habari ya Mbeya ambako kuna watu wetu zaidi ya 60 waliweza kukamatwa na kupewa kesi za uhujumu uchumi na mauaji. Wamekaa ndani zaidi ya miezi mingi kidogo. Wako waliosalia bado, tunataka vyombo vya dola viwaachilie huru watu wao, Lakini wengine wameweza kuachiliwa kwamba serikali haina interest ya kuendelea na kesi. Ni ishara nyingine kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuhusiana na kilichotokea miaka ya nyuma kidogo, ambapo Mheshimiwa Mbowe mwenyewe na wenzake waliweza kukamatwa na kuhusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilina. Jeshi la polisi lilisema lina ushahidi, kama ambavyo jana IGP Sirro amesema ana ushahidi. Lilisema hivyo. Lakini Mahakama Kuu imesema Chadema na Mheshimiwa Mbowe hawakuhusika na imewaachilia huru, licha ya kwamba mahakama ya chini iliwafunga ama kutoa milioni 350 ambazo Watanzania nyinyi mliweza kulitoa. Waandishi wa habari, mnakumbuka kesi ya Mdude Nyagali. Ni ushahidi mwingine tena ambao unaonyesha kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu kesi. Mdude aliyenyang'anywa ufunguo wake na baadaye alivyokwenda kusechiwa wakasema ana madawa ya kulevya, anasafirisha madawa ya kulevya. Mahakama haijaona hatia kwa Mdude, lakini jeshi la polisi lilisema lina ushahidi na lilitoa ushahidi mahakamani. Ni ishara wazi kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambikiza watu ndani. Ndugu waandishi wa habari, mnakumbuka Kishabi aliyekuwa mgombea ubunge wa Meatu, ambaye jeshi la polisi lilisimama mahakamani na kusema amechoma kituo cha polisi cha Mwandoya ambako alikuwa ni diwani. Juzi ameshinda hukumu ile. Juzi ameshinda rufaa. Mwendelezo wa haya mambo ni wazi kabisa kwamba jeshi la polisi limekuwa likibambika watu kesi mbalimbali. Kama hiyo haitoshi, kuna mwenyekiti wetu wa BAWACHA Temeke amekamatwa mpaka leo ni siku ya 7 yumo ndani. Jeshi la polisi lingekuwa lina uhakika na kile ambacho amekifanya, ndani ya masaa 24 angekuwa ameshapewa dhamana yake. Ndani ya masaa 24 angekuwa amepandishwa kizimbani kama kweli alikuwa na hatia. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu waandishi wa habari, mji wa Tarime wamekamata watu watano. Wamekamata Chacha Nyanchage, Mariemu Weiso, George Mboi, Lioba Gisogori, Dola Seronga. Wamewakamata hawa watu. And bad luck enough, kwa bahati mbaya kabisa, hawataki wakutane na ndugu zao, hawaruhusu ndugu zao kuwapelekea chakula, hawaruhusu wanasheria kuweza kuwaona. Lakini kama itoshi, jana tena juzi jeshi la polisi limeingilia mahafali yaliyokuwa yafanyike ya Chaso Mbeya. Hii yote inaonyesha sura ya jeshi la polisi chini ya IGP Sirro. Kwa hiyo hii hoja ya kwamba hawabambiki watu kesi, hiyo hata mtoto atapinga. Naamini hata Rais Samia akisikia hii atapinga, kwa sababu ni yeye mwenyewe aliwaambia vyombo vya dola visibambike watu kesi. Kwa hiyo kutoka clean kwamba no, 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 no. IGP Sirro lazima ajue Watanzania sio wajinga. Rais Magufuli alimwambia Watanzania sio wajinga. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu kuhudhuria mahakamani, IGP Sirro kuwazuia watu kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, anaiambia dunia kwamba utawala huu utakuwa ni wa kikatili kuliko ule wa South Africa wa wakati wa makaburu. Terminology aliyoitumia yeye kwamba watu wanavamia, mimi sifikiri kama Chadema imepanga kuvamia mahakamani. Hilo sifikiri. Hilo sifikiri. Lakini as long as amesema waende mahakamani wakamuulize Mheshimiwa Mbowe, basi hiyo siku ya tarehe 5 ndiyo siku ya kutekeleza hiki ambacho IGP Sirro amewaomba wanachadema kwenda mahakamani kumuuliza Mheshimiwa mwenyekiti. Wito wangu kwa vijana wote, tunataka haki itendeke. Tunataka kuishi kwenye taifa lenye usawa, lenye kuwaona watu wenye mawazo mbadala na serikali, sio magaidi. Sio magaidi. Wametusafirisha kutoka Mwanza, wametufunga vitambaa, wanatuleta mpaka huku, wanatufunga pingu mkono mmoja na mwingine. Eti wanasema kwamba tulikuwa tunakula njama za kufanya ugaidi. Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Lini kudai katiba mpya kukawa ugaidi? Mheshimiwa Freeman Mbowe wanasema alipanga hayo mambo kabla ya uchaguzi.
Sasa kabla ya uchaguzi, wai muje mumkamate siku moja kabla ya kongamano la Mwanza. Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. IGP Sirro anasema hawezi wakamsingizia Mbowe, na anasema kwamba alikuwa anakula njama ya kuua viongozi wa serikali. Lakini kwenye charge sheet yake IGP Sirro jana hajawaambia Watanzania wanataka kujua kama Mbowe alikula njama za kuua viongozi, mbona kwenye charge sheet haionekani? Hajajibu hilo swali. Nimesikiliza dakika zote 23 nisikie anasema nini. Yeye kama msimamizi wa sheria bila shuruti, kama mwanasheria kitaaluma, wewe unasema huyu anakula njama za kuua viongozi. Haya, kwenye charge sheet mbona haionekani? Hajajibu IGP Sirro. Kwa hiyo nataka nimwambie IGP Sirro, alimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba licha ya ukatili wa makaburu hawakuzuia ndugu zao kwenda kuona ama kusikiliza kesi ya wapendwa wao. Ukiconnect doti namna Mheshimiwa Mbowe alivyokamatwa, namna Mheshimiwa Mbowe ambavyo alivyokuwa mgonjwa pale Oysterbay, wakasema kwamba wanampeleka hospitali, kinyume nyume wakampeleka mahakamani bila mwanasheria, bila ndugu yake, bila mtu yoyote kujua. Ukiconnect na doti namna ambavyo jeshi la polisi linazuia ndugu, jamaa, marafiki, wanachama na viongozi kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti, unagundua jeshi la polisi limejiingiza kwenye siasa. Unagundua kabisa kwamba this is politics. Mmemkamata haya usiku, mmemsafirisha, haya mmemfikisha, ndugu anasema anajisikia vibaya na mawakili wake, mnasema tunampeleka hospitali. Kimya kimya, bila mwanasheria, bila ndugu, mnaenda kumsomea mashtaka na kumpeleka gerezani. Alafu unakuja unasema watu wasihudhurie mahakamani, wakati miaka yote tunaenda kusikiliza mashauri ya ndugu zetu, mashauri ya viongozi wenzetu. Why Mbowe uzuie watu wasiende kusikiliza? Why Mbowe? Ili urudi uambie kwamba oh, haungwi mkono hata na watu wa chama chake. Iko hivi. Mheshimiwa Mbowe amekuwa mbunge wa jimbo la Hai, amekuwa mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ni mwenyekiti wa chama chenye wafuasi zaidi ya milioni 7, ni baba wa familia mwenye watoto, wakwe, wajukuu na vitukuu. Mheshimiwa Mbowe ni mfanyabiashara ambaye ana interest na wafanyabiashara wenzake. Leo kusema kwamba hawaruhusiwi kwenda kusikiliza kesi haiwezekani, hilo jambo haliwezekani. Itoshe kusema kwamba natoa wito kama ambavyo kamati kuu ya chama imeagiza, kama ambavyo katibu mkuu amesema, kwa vijana wote kwenda kusikiliza kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama hiyo siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8. BAVICHA kwa kauli moja tunasema Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama alivyoelekeza ishu ya mashehe wa Uamsho ambao DPP aliwafutia mashtaka yake, na kama alivyoelekeza kufutwa kwa kesi nyingine nyingi za ubambikizaji walizobambikia watu, vyombo vya dola vilivyobambikizia watu, basi sasa amwelekeze DPP kufuta mashtaka ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, arudi tuendelee